Something more we have to study about the mark or the seal or the signs or the proof that a religion or a congregation or a group or a church is the true church.
Jambo lingine zaidi ambalo ni lazima tujifunze kuhusu ni alama au muhuri au ishara au thibitisho kwamba dini fulani au kusanyiko au kundi fulani au kanisa ndiyo kanisa la kweli. Kuna mambo mengine zaidi ambayo lazima tujue.
There are more things that we have to know. And one of them is, let us read, Sister Luz, the book of Joel, chapter 2, verse 27, which says, And you shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else.
Hebu tusome kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya 27. Inasema, ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli na kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, kwamba hakuna mwingine kamwe, watu wangu
And my people shall never be ashamed. Did you notice that, Sister Luz?
Yes, Brother Eli.
hawataibika tena. Je, umeona hayo dada Luz?
You shall know that I am in the midst of Israel.
Ndiyo kaka Eli.
There is a manifestation that will prove that God is among or within or is in the midst of his people.
Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli. Kuna dhihirisho ambayo itathibitisha kwamba Mungu yuko katika au kati au miongoni mwa watu wake. Watu wangu hawataaibika tena.
My people shall never be ashamed.
Ni hakikisho, kamwe watu wake hawataaibika tena.
His people will not be put into shame.
Yes.
What is that shame wherein you will not be put to that kind of shame if a congregation is the congregation of God?
Ni nini hiyo aibu ambayo hutaweza kuaibika kama kusanyiko ni kusanyiko la Mungu? Mtajua.
You will know. See that?
Unaona? Ndipo mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kati ya watu
You will know that I am in the midst of Israel, in the midst of his people.
Yes.
wake, na kamwe watu wake hawataaibika tena.
And my people will never be ashamed.
Ashamed.
Wapi?
Where? In what aspect that the people of God will never be put to shame?
Ni katika njia gani ambayo kamwe watu wa Mungu hawataaibika? Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 aya ya 15.
Let us read from 2 Timothy chapter 2, verse 15.
Inasema, jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa na yeye, mtenda kazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli.
Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
That is it, sister.
Ndiyo hiyo dada Luz. Kulingana na Mtume Paulo katika onyo lake kwa Timotheo, mchungaji katika kanisa la karne ya kwanza, jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa na yeye, mtenda kazi asiye na sababu ya kuona aibu.
According to the Apostle Paul, in his admonition to Timothy, a minister of the church in the first century, show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed.
Ni katika njia gani ambayo kamwe kanisa halitaibika au kutiwa aibu?
In what aspect that the church will not be ashamed or put to shame? Rightly dividing the word of truth.
Ukilitumia kwa usahihi neno la kweli. Ukilitumia kwa usahihi neno la kweli, ukilitumia vyema neno la kweli, basi kanisa haliwezi kuaibika.
Rightly dividing the word of truth. Rightly applying the word of truth. Rightly using the word of truth, then the church will not be put to shame.
Katika njia gani?
Oh, so in that aspect.
In what aspect?
Hakuna mchungaji, hakuna kuhani, au hakuna mwinjilisti au mhubiri anaweza kuweka kanisa la Mungu katika aibu kwa upande wa mafundisho yake au kwa kulitumia neno la kweli, kwa sababu mtendakazi ambaye ni wa Mungu
No minister, no priest, or no evangelist, or no preacher can put the church of God into shame with regards to its doctrines or in applying the word of truth.
I see.
analitumia kwa usahihi au vyema neno la kweli.
Because a workman that is of God is rightly dividing or using or applying the word of truth.
Unaona hayo dada Luz? Ndiyo kaka Eli.
See that, Sister Luz?
Yes, Brother Eli.
Kwa hivyo tunarudi tena kwa mafundisho.
So we go again into the doctrine.
Hii inahusiana na mambo ambayo ni mafundisho katika kanisa.
This pertains the things which are doctrinal in the church.
Kama unalitumia kwa usahihi au kulitumia vyema neno la kweli, dada Luz, hakuna yeyote atakaye
If you are rightly dividing the word of truth or rightly applying the word of truth, Sister Luz,
Yes.
kuaibisha. Na kama tutaongea kuhusu mafundisho,
nobody can put you to shame.
Right.
hiyo ndiyo sifa la shirika hili letu.
And if we speak of the doctrine, that is the quality of this organization.
Hakuna mtu yeyote, hakuna kuhani yeyote, hakuna mchungaji yeyote wa shirika zingine za dini kwa uwezo wao wote, dada Luz, anaweza kukanusha mafundisho ya shirika hili letu.
Nobody, no priest, no minister of other religious group can, with all their might and influence, Sister Luz, can disprove the doctrines of this organization.
Hiyo ni kweli.
Yes, that's true.
Na hiyo ilithibitishwa kwa miongo mingi sasa.
And that was proven for so many decades now.
Watu
People or religious leaders and religious preachers are debating with this group, and no one was able to put us down with God's help, Sister
au viongozi wa madini na wahubiri ambao walifanya mjadala na kundi hili letu, hakuna aliyeweza kutuweka chini kwa msaada wa Mungu. Dada Luz,
Yes, Brother Eli.
Luz.
mafundisho ambayo tunaamini na kufundisha ni safi kabisa kulingana na Biblia.
The doctrine that we believe and we teach is purely biblical.
Mafundisho yoyote tunayohubiri au kuambia watu wetu kuyashika ni ya Biblia.
Whatever doctrine we preach or tell our people to observe, they are of the Bible.
Mafundisho kutoka katika maandiko au ni mafundisho ya Injili ya Kristo.
They are doctrines of the Scriptures, or they are doctrines of the gospel of Christ.
Sisi tunaishi katika onyo hilo
Yes.
We are abiding with that admonition of the Lord to rightfully divide the word of truth.
la Bwana, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli. Amen.
Amen.
Hakuna fundisho hata moja la shirika hii linaweza kudhibitika vibaya ikiwa utaweza kutumia maandiko kama msingi, dada Luz.
Not a single doctrine of this organization can be proven wrong if we are going to use the scriptures as the basis, Sister Luz.
Katika ukweli, wakati Paulo aliposema kwamba ni
Yes, Brother Eli.
In fact, when Paul said we must be found approved of God, Rightly dividing the word of truth.
lazima tujionyeshe kwa Mungu kuwa tumekubaliwa na yeye, tukilitumia kwa usahihi neno la kweli, Sisi tuna udadisi mwingi sana kuhusu fundisho hilo, kwamba tunapaswa kulitumia kwa usahihi neno la kweli, kwa sababu tunajua kwa kweli, Dada Luz, kwamba ukweli hutegemea jinsi unavyotumia au kuweka katika matumizi neno la Mungu.
We are very much curious about that doctrine that we have to rightly divide the word of truth, because we know, Sister Luz, for a fact, that the truth depends
On?
on how you use or apply the word of God.
Mm.
Huwezi tu kusoma na kulitumia katika kipengele chochote unachotaka kulitumia.
You do not just read it and apply it to any aspect you wanted to apply it.
Itakuwa si ya
Mm-hmm.
It will not be fitting, Sister Luz.
kufaa, Dada Luz. Kwa kweli, katika barua yake ya kwanza kwa Timotheo, Mtume Paulo alisema katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza aya ya 8 ambayo inasema, tunajua kwamba sheria ni njema ikiwa inatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa.
In fact, in his first letter to Timothy, the Apostle Paul said in Timothy 1:8, which says, But we know that the law is good if a man use it lawfully. The law is good. The law of God is good if you use it
Sheria ni njema, sheria ya Mungu ni njema
Lawfully,
lawfully.
kama
yes.
But if you use it unlawfully, although it is the law, it is not good.
utaitumia ilivyokusudiwa. Lakini kama utaitumia kinyume cha sheria, hata kama ni sheria, si njema.
So, as I have said, the truth depends on how you apply the word of God.
Kwa hivyo, kama nilivyosema, ukweli inategemea jinsi unavyoitumia neno la Mungu.
Just like the word gold, Sister,
Kama tu neno dhahabu, Dada Luz.
Mm-hmm.
Ukitumia kwa neno au jina dhahabu, kuitumia kwa shaba, kipande cha chuma ambayo ni shaba na kuiita dhahabu,
apply it to the word or the name gold, apply it unto a brass,
Yes.
a piece of metal which is bronze.
basi umekosea sana. Ni lazima utumie hiyo jina dhahabu kwa
Call it gold, then you are mistaken very much.
Yes, of course you are.
chuma ambayo ni laini katika hali yake safi.
You must apply that name gold
To a real gold.
Unaona, kutumia neno au jina dhahabu kwa shaba nyekundu si sahihi.
to a metal which is soft in its pure state. You see, applying the word or the name gold to copper is not proper.
Kile ninachomaanisha ni kutumia neno
Yes.
What I mean is applying the word the Church of God into the dens and the association of thieves and criminal is not rightful.
kanisa la Mungu kwa mapango na vyama vya wezi na wahalifu si halali. Kwa hivyo, sheria kama haitumiwi kwa
Not really.
So, the law,
usahihi si njema, kwa sababu
if
Is good.
msemo huenda au kama maandiko yanavyosema, tunajua kwamba sheria ni njema ikiwa inatumika kwa halali kama ilivyokusudiwa.
it is not applied well, is not good. Because the saying goes, or the scripture says, we know that the law is good if a man use it lawfully.
Hiyo ni kulitumia kwa usahihi neno la kweli.
That is rightfully dividing the word of truth.
Hebu tuchukue kwa mfano sheria kuhusu utoaji zaka au fungu la
Let's take, for example, the law on tithing, sisters.
Mm-hmm.
kumi, Dada Luz. Hii ni sheria, lakini
This is a law,
Yes, Barry.
ni lazima uitumie kwa halali kama ilivyokusudiwa.
but you have to apply it lawfully.
Jinsi gani?
How?
Ni lazima kwanza ugundue wakati sheria hii ilitolewa na ni akina nani waliokabidhiwa.
You have to discover first when this law was given and to whom
Hebu tusome kutoka kitabu cha
It was given.
it was given.
Waebrania sura ya 7 aya ya 5.
Let us read from the book of Hebrews chapter 7 verse 5.
Inasema, basi sheria inawaagiza wana wa Lawi, wale ambao hufanyika makuhani, hupokea sehemu moja ya 10 kutoka watu ambao ni ndugu zao, ingawa wao ni wazao wa Abrahamu.
It says, And verily they that are of the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes of the people according to the law, that is, of their brethren, though they come not of the loins of Abraham. What did you understand about that, Sister Lou?
Je, umeelewa nini kuhusu hayo, Dada Luz?
Oh, the first.
Basi sheria inawaagiza wana wa Lawi, wale ambao hufanyika makuhani, hupokea sehemu moja ya 10 kutoka watu ambao ni ndugu zao.
Verily, they are they that are of the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes of the people according to the law.
Hiyo ndiyo sheria.
That's the law.
Yes.
What is the law?
Hiyo ni sheria ni ipi?
That the sons of Levi who are in the office of the priesthood, the Levites, priests, Sister Luz, have a commandment.
Wale ambao ni wana wa Lawi ambao wako katika ofisi ya ukuhani, makuhani wa Lawi, Dada Luz, wana amri. Walipewa amri na Mungu kuchukua sehemu moja ya 10 kutoka kwa watu kulingana na sheria, na hiyo ni kutoka
They were given a commandment by God to take tithes of the people according to the law.
Mm-hmm.
ndugu zao.
And that is of their brethren.
Hiyo ndiyo sheria.
That's the law.
Sasa
Yes.
Now you take the law on tithing, then apply it to Filipinos, and take it from anybody else in the street, from anybody that pass by you, ask for tithe and ride a public bus or a public vehicle and ask for
utachukua sheria juu ya kutoa fungu la 10 na kisha kuitumia kwa Wafilipino na kila mtu mwingine katika mitaani, kutoka mpita njia yeyote, kuuliza kwa zaka au kupanda katika basi la umma au gari na kuomba sadaka na zaka? Hakika hauitumii sheria kwa uhalali kama ilivyokusudiwa.
Offering.
offerings and tithes.
Ndiyo, hauitumii kwa usahihi.
Surely you are not applying the law lawfully.
Unaitumia vibaya, Dada Luz.
Yes, you are not.
Na unaweza kuona
You are using it wrongfully,
Mm-hmm.
kuna idadi kubwa ya wahubiri sasa ambao wanauliza fungu la 10 kutoka wanachama wao.
Sister Lou. And you see, there are a great number of preachers now who are asking tithes from their members.
Lakini waulize wao,
Yes, Derek.
But ask them, are you sons of Levi?
je, nyinyi ni wana wa Lawi na mmepokea ofisi ya ukuhani kwamba sasa mna haki ya kuuliza watu zaka?
And have you received the office of the priesthood? No. That you have now the right to ask tithes of the people?
Wanaishi katika ndoto, Dada Luz,
From everybody?
They are living in illusion, Sister Luz.
kama ninaweza kusema.
May
Yes.
Wachungaji na wahubiri hawa kukusanya sehemu moja ya 10 kutoka wanachama wao wanaishi katika wakati mbali ya siku za nyuma.
I say, these pastors and preachers collecting tithes from their members are living in a remote time of the past.
Labda wao wanaishi katika wakati usio sahihi, wako nje ya wakati.
Maybe they are living in an incorrect
kama ninaweza kusema.
time. They are untimely, may I say.
Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa wakiishi wakati wa Musa, wakati wa Agano la Kale.
Why? Because they did not live during the time of Moses, during the time of the Old Testament.
Unaona, kutoa fungu la kumi iliamriwa na Mungu kwa watu wa Israeli.
You see, tithing was commanded by God to the people of Israel.
Na ni nani ambao walichukua hizi zaka?
And who will take these tithes?
Ilikuwa ni wana wa Lawi ambao walipokea ofisi ya ukuhani.
The sons of Levi, who
Sasa huo ukuhani ulibadilishwa, dada Luz.
have received the office of the priesthood.
Unaona, wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja, ukuhani wa Kilawi ulibadilishwa tayari.
Now, that priesthood was changed, Sister Luz. You see, when our Lord Jesus Christ came, the Levitical priesthood was changed already.
Kwa hivyo sheria ilibadilishwa tayari. Hebu tusome kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 7 aya ya 12 inasema,
So the law was already changed. Let us read from 7:12 of the book of Hebrews.
kwa kuwa yanapotokea mabadiliko ya ukuhani, pia lazima yawepo mabadiliko ya sheria.
For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law.
You see, for the priesthood being changed, that is the priesthood of the Levites, being changed by the priesthood of our Lord Jesus Christ, there is made of necessity also for a change of the law.
Unaona? Kwa kuwa yanapotokea mabadiliko ya ukuhani, hiyo ilikuwa ukuhani wa Walawi iliyobadilishwa na ukuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pia lazima yawepo mabadiliko ya sheria. Sasa inakuwaje wachungaji na mawaziri hawa kama wanavyodai wenyewe kuwa kukusanya zaka kutoka kwa wanachama wakati wao si wanachama wa ukuhani wa Walawi?
Now, how come that these pastors and ministers, as they claim themselves to be, are collecting tithes from their members when they are not
Na huo ukuhani ulibadilishwa tayari. Kwa hivyo sheria ilikuwa tayari imebadilishwa.
members of the Levitical priesthood?
Sheria kuhusu utoaji wa zaka au fungu la kumi halina tena ufanisi wowote katika kipindi cha Ukristo.
And that priesthood was changed already. So the law was already changed. The law on tithing is not anymore effective in the Christian era.
Kwa kweli ilibadilishwa na kulikuwa na sheria nyingine na kuna sheria badala yake ambayo tunapaswa kutekeleza katika kipindi cha Ukristo na kuthibitisha kwamba zaka haihitajiki tena.
In fact, it was changed and there was another law. And there is a replacement law that we have to observe in the Christian dispensation.
Hebu tusome kutoka kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 aya ya 7 inasema, kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa
And to prove that it's not anymore tithing, let us read from 2 Corinthians chapter 9, verse 7, Sister Luz.
Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity.
kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
For God loveth a cheerful giver.
Unaona hayo?
See that? Yes. It's not anymore called a tither.
Si utoaji fungu la kumi tena, ni kutoa kama unavyokusudia moyoni mwako.
He is called a giver.
Kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake.
Every man according as he purposeth in his heart, so let him give.
Je, hiyo ni fungu la kumi, dada Luz?
Is that tithing, Sister? No, Brother Eli.
Hapana kaka Eli.
As your heart purposeth, it says.
Kama unavyokusudia inasema.
What is the dictate of your heart, your conscience?
Ni nini kusudi la moyo wako, dhamiri yako?
You have to give that, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver, not a tither.
Unapaswa kutoa hiyo, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu, si mtoaji fungu la kumi.
If you want to give 5%,
Ikiwa unataka kutoa 5% na iwe hivyo,
if that was purposed by your heart, or if you want to give 15%, or if you want to give 12% or 8%, it depends upon your loving heart, your trustworthy heart.
kama hiyo ilikusudiwa moyoni mwako. Au kama unataka kutoa 15%, au kama unataka kutoa 12% au 8%, inategemea juu ya upendo moyoni mwako, moyo wako wa kuaminika kama Mkristo.
As a Christian, God trusts the heart of Christians.
Mungu huamini mioyo ya Wakristo.
He knows that he does not have to dictate the amount that they are going to give, because they are being helped by the Holy Spirit of God to do the things that are of God.
Yeye anajua kwamba hana haja ya kulazimisha kiasi ambacho wao wanapaswa kutoa, kwa sababu wanasaidiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kufanya mambo ambayo ni ya Mungu.
So there is no fixed amount of money that is required of God from Christians.
Kwa hivyo hakuna kiasi maalum cha fedha ambacho kinachotakiwa na Mungu kutoka kwa Wakristo.
They have to give according to what is the dictate of their heart, not grudgingly or of necessity.
Wao wanapaswa kutoa kulingana na kile kinachokusudiwa na mioyo yao, si kwa uchoyo au juu ya kulazimishwa.
And God, according to that verse, loves a cheerful giver.
Na Mungu kulingana na aya hiyo anapenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu.
See, but these people, the born-again movement, the Protestant, and so many other evangelical churches as they claim to be,
Unaona? Lakini watu hawa wa nyendo za born again, wa Protestanti na wengine wengi wa makanisa ya kiinjili kama wanadai kuwa wako nje ya tuni.
are out of tune.
Kwa nini kaka Eli?
They are not rightly dividing the word of truth.
Wao hawalitumii kwa usahihi neno la kweli.
They are commanding Christians to obey a part of the law of Moses, Sister Luz.
Wanawaamuru wa Kristo kutii sehemu ya sheria ya Musa. Dada Luz. Hiyo ni kushona kiraka cha nguo iliyochakaa kwenye nguo mpya, au kiraka cha nguo mpya kwenye nguo iliyochakaa, ambayo tena ni dhidi ya mapenzi ya Mungu.
That is mending an old garment to a new garment, or a new garment to an old garment, which is against God's will again.
Dada Luz, ni marufuku.
So, you cannot say that yours is the true church, or your organization is the true church, when your doctrine proves that you are otherwise.
Kwa hivyo huwezi kusema kwamba yenu ndiyo kanisa la kweli au shirika lako ndilo kanisa la kweli wakati mafundisho yenu yanathibitisha vinginevyo.
Your organization is not the true organization of God in the Bible.
Shirika lako si shirika la kweli la Mungu katika Biblia.
Because as God said, you will know that I am in the midst of Israel, or in the midst of his people, and my people will never be ashamed.
Kwa sababu kama Mungu alivyosema, nanyi mtajua ya kuwa mimi niko katika Israeli au katika watu wake, na watu wangu kamwe hawataibika tena.
They will not be put to shame.
Hawataibika jinsi gani?
How? In the doctrines.
Katika mafundisho.
Study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa na yeye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli.
And how do you divide